Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, faya ayuha almu'minun, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake na rehma zake, kama vile alivyotujumuisha hapa kwa pamoja katika raudha min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah. Tunamwomba ya Rabbi kama alivyotujumuisha hapa akatujumuishe pamoja na mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao kwa yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi tunamwomba Rabbi atupe mwisho uliokuwa mwema, atuongozee wake zetu na watoto wetu, na atujalie miongoni mwa ambao kwamba watakaopata mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Ikhwatal iman, tukiwa tuko katika darsa ya siku ya Ijumaa au Lailatul Jumua, tukiwa tunaelezea visa vya wema waliotangulia, kwa sababu mna ndani yake tunapata ndani yake katika kusimuliana hivi visa mazingatio makubwa, na hii ni biumumi alqisas athabita. Hii ni kiujumla, unaposimulia vile visa vilivyothibiti vinakuwa ndani yake mna ibra ndani yake na mazingatio. Katika juma lililopita tulimalizana na kumwelezea At-Tabi'i Al-Jalil Al-Hasan Al-Basri, lakini vile vile tukamfungua tabi'i mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Shuraih Al-Qadhi au Al-Qadhi Shuraih. Hawa wote wema hawa waliotangulia wana mambo mengi ambayo kwamba wamefanya kwa umma huu, juhudi mbalimbali. Kwa mfano Al-Hasan Al-Basri tumejifundisha az-zuhud, tumejifundisha kuijua dunia uhakika wake, tumejifundisha jinsi ya kuzungumza maneno ya ukweli na mambo mengi ambayo kwamba tumeyaona katika visa vya Hasan Al-Basri. Sasa tulipoanza na Shuraih Al-Qadhi, bwana yeye kama kwa jina lake hivi lilivyo, yeye alikuwa ni qadhi radhiyallahu anhum jami'an, Mwenyezi Mungu wote awe radhi wema waliotangulia. Yeye huyu kama vile jina lake linavyosoma kwamba alikuwa ni qadhi. Qadhi huyu katika historia ya Kiislamu atakumbukwa na uadilifu wake. Hakuogopa kusimamia katika kile ambacho kwamba ni cha haki kwa yoyote yule ambaye kwamba aliyokuwa mbele yake. Tumekiona kisa cha mwanzo alivyoisimamisha haki mbele ya Amiri al-Mu'minin Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, pale alipokwenda kununua mnyama kwa mtu. Kisha baada ya kumnunua yule mnyama, Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alipompanda akasogea naye masafa kidogo, akageuza naye yule mnyama kwa kuona kwamba kumedhihiri ndani yake kasoro. Akarudi naye mpaka kwa yule muuzaji akamwambia, bwana, huyu mnyama wako ni mbovu. Yule muuzaji akamwambia, bwana, mimi sikukuuzia hivi, nilikuuzia akiwa amesalimika na mnyama akiwa mzima. Kwa nirejeshee mnyama wangu kama vile alivyokuwa, ili na mimi niweze kukupa unachokitaka wewe.
Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, haya mambo ni bora tukatafuta kadhi akatuhukumia katika hili jambo. Kadhi waliomtafuta ilikuwa ni Kadhi Shuraih, na alitafutwa na huyu bwana akatoa hukumu kwamba kama anataka thamani ye Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, thamani ya mnyama wake, basi arejeshe pesa ya watu, arejeshe mnyama wa watu kama vile alivyokuwa. Baada ya tukio hili, pale pale Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akamtangaza huyu bwana kuwa ni kadhi, akampa ukadhi katika mji kama tulivyozungumza katika juma lililopita. Sasa kabla hatujaendelea katika mwendelezo wetu wa leo, hapa kuna masala ya kifiqhi, masala fiqhia ambayo kwamba hatukuyazungumza katika juma lililopita, na hii ni ule ubinadamu, lakini tuliashiria kwamba kutakuwa na suala la kifiqhi. Suala wenyewe ni pale mtu unapokuwa umenunua bidhaa, kisha baada ya kununua ile bidhaa kukadhihirika aibu, kama vile kwa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Nini hukumu ya kifiqhi katika masala kama haya? Unapokuwa umenunua kitu, wanavyosema wanaochuoni wa kifiqhi, kile kitu kikadhihirika kwamba kina kasoro, basi wewe mnunuaji una khiari ya kukirejesha kile kitu, isipokuwa ikiwa ile kasoro ni yenye kukubalika katika jamii, kwamba ni jambo ambalo kwamba watu wanasameheana katika kasoro kama zile. Lakini aibu au kasoro inapokuwa ni kubwa, au kuiridhia ile kasoro, na ilikuwepo ile kasoro tangu pale kile kitu wewe akinunua, lakini yule mwenye kufanya biashara aliificha ile aibu, basi wewe ambaye kwamba ni mnunuaji, khiari ya kurejesha ile almabii, kile ulichokinunua kisheria ya Kiislamu ipo kwako. Na yule muuzaji albai' naye ana wajibu wa kukubali lile jambo lililotokea. Na hapa ndo utaona thamani ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba mfanya biashara mwaminifu atakuwa na yeye siku ya Kiyama pamoja. Kwa sababu wengi katika wafanya biashara, tunapofanya biashara wakati mwingine tunajua hili jambo lina kasoro fulani. Wauza gari wewe, lakini wajua ile gari ina aibu fulani, kwa maksudi unaificha ile aibu, unasema bora nimsukumizie akapambane nao ule mzigo. Kitendo chako kile bora umsukumizie almushtari ile gari, na wajua lina aibu, kitendo chako kile kinakuingiza katika madhambi. Na yule mnunuaji ana haki ya kufasakh, kuvunja ile biashara pale ambapo kwamba atapogundua. Lakini ikiwa kasoro ni yenye kustahimilika, ni yenye kukubalika katika jamii, ni aibu, lakini ile aibu ile ni khafi, ndogo, nyepesi, inastahimilika, basi pale urf ndio itakayohukumu baina ya kukubali kile kitu au kukikataa. Hiyo ndio masala ya mwanzo ya kifiqhi ambayo kwamba tuliigusia. Lakini tukaelezea mkasa wa pili ambao ndio tulihitimisha nao. Mkasa wenyewe ni Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Yeye alipoteza lile ngao yake ya vitani, kaipoteza. Siku hiyo yuko sokoni, amkuta mtu anaiuza ile ngao. Nauza ngao, nauza ngao. Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha akamwambia yule bwana, hii ngao imefika vipi kwako wewe? Kwa sababu mimi sijaiuza wala sijaitoa zawadi kumpa mtu yote, vipi imefika kwako wewe? Yule bwana akamwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib, baini wa bainaka qadhi almuslimin, baina yangu mimi na wewe twende kwa kadhi wa Uislamu, kwa sababu mimi hichi ni kitu changu.
Wewe una ushahidi kwamba ni chako? Saidina Ali akamwambia, mimi hichi ni changu, nimekipoteza sehemu fulani, tena nakumbuka. Wakatoka wakaenda zao mpaka kwa kadhi wa Waislamu ambaye ni Shuraih. Walipofika kule, kikawaida albayinatu ala man iddaa walyaminu ala man ankar. Hii ni kanuni, nenda nayo popote maishani mwako. Madai, ukishapeleka madai siku zote utaomba ulete ushahidi. Hiyo ndio kanuni ya Kiislamu na ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Ali bin Abi Talib akatakiwa alete mashahidi. Hakuwa katika mashahidi aliokuwa nao kuja kuthibitisha kwamba ile ngao ni yake zaidi ya mtoto wake na mtumwa wake. Hao ndio aliokuwa nao, Kambar na mwanawe, ndio ambaye kwamba wao walikuwa na uwezo wa kuja kuthibitisha ile shahada. Shuraih al-Qadhi, pamoja kwamba mashahidi wa sheti 100 ni wawili katika jambo kama lile, akamwambia, wewe unachotakiwa kukifahamu na kimekupita ya Amira al-Mu'minin ni kwamba shahada ya mtoto kwa baba yake haipokelewi, kama vile ilivyokuwa shahada ya mke au mume wa wanandoa, shahada zao hazichukuliwi baina yao. Saidina Ali bin Abi Talib akajenga hoja akamwambia, lakini huyu Al-Hasan sio mtoto tu kama unavyozungumza ewe kadhi, huyu ni mtu ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba yeye na ndugu yake sayyida shababi ahli aljanna, kwamba wao ni vijana watakaokuwa peponi, Al-Hasan wal Hussein. Al-Qadhi yule akamwambia, mimi nakubali hilo jambo lilolisema kwamba hawa ni sayyida shababi ahli aljanna, bala ya amira almu'minin, ndivyo hivyo, ghaira anni, isipokuwa mimi la ujizu shahadata alwaladi, mimi sijuzishi shahada ya mtoto kwa baba yake. Pale baada ya mambo yale ikawa hana shahidi mwingine zaidi ya yule Kambar aliyobaki naye. Baada ya kuona vile, yule bwana aliyokuwa ameokota na amekichukua kile kitu cha Imam Ali karramallahu wajha, baada ya kuona kwamba haki imeanguka kwenye maslaha yake, haikuwa kwake yeye isipokuwa kukubali uzuri wa Uislamu pamoja na wingi wa mambo mazuri mengi ya Uislamu yaliyokuwepo kwenye Uislamu, lakini lile likamstaajabisha. Yeye hakuwa Muislamu yeye, lakini anamuona kadhi wa Kiislamu anahukumu kwa maslaha yake, tena anahukumu dhidi ya amiri wa waumini Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu. Yule bwana akasilimu pale pale, akatamka shahada. Baada ya kutamka shahada akasema, i'lam, hapa ndio tulipoishia, tambua ayuha alqadhi, ewe qadhi, anna dir'a, kwamba hii ngao hii ambayo nimekuja nayo mimi hapa ndio chanzo cha kesi chetu, ni dir'u amiri almu'minin, ni ngao ya huyu amiri almu'minin Ali bin Abi Talib. Wa annani, na kwamba yangu mimi hii ngao nimeiokota katika njia, nimeiokota njiani nilivyokuwa watu wanakwenda kwenye mavita, imemwanguka amiri almu'minin, mimi nikaiokota nikaichukua, ndio niko nayo. Faqala lahu Ali, Ali baada ya kusikia vile radhiallahu anhu akamwambia, ama wa innaka qad aslamta, ama kwa kuwa wewe tayari umeingia kwenye Uislamu, fa inni wahabtuha lak, mimi nimetoa zawadi ili jambo, chukua wewe hii ngao ni yako wewe, kwa kuwa umeingia kwenye Uislamu. Baada ya mkasa huu tulipoishia, tukaelezea ule mkasa wa yule bibi Wa Al Jazeera, kama tulikumbuka tuko pamoja, ambaye naye unaonesha uadilifu wa Uislamu na tabia njema zilizokuwa zile Waislamu wakijipamba nazo zinafanya wale wengine waathirike kwa zile tabia nzuri tu. Wangapi leo twawajua kwamba wameishi na watu kwa wema, kwa sababu wa ule wema wale watu wakaathirika na tabia zao, hawikuwa kwa wao isipokuwa kusilimu kama hawakuwa Waislamu. Na ndio maana hapo utagundua mazingatio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia kwenye Qur'anul Karim, waqulu linnasi husna. Ukizungumza na watu zungumza kwa maneno yaliyokuwa mazuri, bila kuangalia huyo ni upande wangu, huyo ni upande wa mwingine, huyo ni upande wa hivi. Uislamu unahimiza uadilifu na unahimiza kuwa mzuri kwa watu wote. Niliwahi kuzungumza na nitalirejea tena wala sitaona tabu, katika chuo kikuu moja ya vyuo vikuu bora duniani kabisa, ambao chapigiwa mifano kwa ubora wake, na nafikiri katika kila wakigawa hawa watafiti wakiviweka vile vyuo vikuu bora duniani wanakiweka hicho ndo namba moja, Harvard University. Chuo hichi katika kitengo chake cha sheria, cha law, mambo ya sheria na kanuni, mpaka leo hivi tunavyozungumza, aya hawakuwa na kitu cha kuweza kukibandika katika kile chuo, katika kile kitengo. Maana unajua unapokwenda chuo kikuu, hata chuo kikuu chochote kile, chini yake kuna kuwa ndani kuna college nyingi mule, takhasusati. Kuna utakuta hapa watu, kuna hawa wanasomea sheria, au wanasomea engineer, wale wanasomea udaktari, wale wanasomea pharmacy, wale. Sasa katika kitengo cha sheria cha chuo kile, chini yake kuna vyuo, kuna college nyingi, kuna kuliati nyingi. Wamekosa la kulibandika kauli mbiu zaidi ya kubandika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida. Ni aya ipi? Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqist. Hizi aya ziko mbili. Kuna ya mwanzo inayosema ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqisti shuhadaa lillah walau ala anfusikum. Alafu kuna ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Ugomvi na utofauti baina yenu mliokuwa na baina wewe umetofautiana na mwenzio kirai, lakini isikuzuie kutokufanya uadilifu kwa ule ugomvi uliokuwa baina yenu. Na ile nyingine Allah anatuambia kwamba kunu qawamina bilqisti shuhadaa lillah walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin, muwe waadilifu hata juu ya nafsi zenu au kwa wazazi wenu na ndugu zenu. Tukijipamba na sifa kama hivi sisi Waislamu tukawa namna hii, wengi wanaathirika kwa zile tabia, zina athari kubwa katika kumuathiri mtu. Tukirudi sasa, tukiendelea katika msanga wetu wa Qadhi Shuraih na visa vyake, wa min rawai'i, na katika visa vizuri Shuraihin, katika visa vizuri vya huyu Shuraih, annabnahu, kwamba siku moja mtoto wake, angalia yote yanatiririka katika upande mmoja tu. Mtoto wake qala lahu yawman, alisema huyu mtoto kumwambia baba yake mzee Shuraih. Mtoto amemkuta mzee wake ametulizana, baba ni kadhi, mtoto akajikunja kunja akaenda paka kwa baba yake, ana ujumbe atakaofikisha. Alipofika pale akamwambia, ya abati, ewe baba yangu, inna baini wa baina qaumin khusuma, hakika yangu mimi Na koo fulani tumeingia katika ugomvi kidogo, tuna mambo tunagombana na kaumu fulani. Fandhur fiha, ebu liangalie. Akaanza kumuhadithia ule husuma wenyewe, lile gomvi liko vipi, kadha wa kadha wa kadha. Fa in kana alhaqu li, ikiwa haki iko upande wangu, qadaituhum, basi mimi nitainua jambo hilo kwako wewe, nitalileta kwenye mahakama. Kisha muhadithia babake, baba bwana, kumetokea moja mbili tatu nne, hebu liangalie hili jambo. Ikiwa hili jambo waliona kwamba mimi ninayo haki, qadaituhum, naliinua kwenye mahakama ya qada. Wa in kana lahum, lakini ikiwa ni kinyume, sasa haki iko kwao wao, mimi sina ninachokiambulia, salahtuhum, nitakwenda nitakaa nao nifanye sulhu. Kwa baba, nimekuletea hili jambo, liangalie wewe, ikiwa mimi waonihisi katika hili jambo nina haki, basi nitaliinua. Lakini ukiona kwamba hapa kutakuja kutokea matatizo, basi nielezee, niambie ili nipate kufanya nao sulhu, tusije huko mahakamani. Thumma qassa alayhi qissatahu, akamwelezea chote. Faqala lahu, baba mzee Shuraihi, sasa kadhi huyu akasema kumwambia mtoto wake, intaliq, nenda, faqadhihim, nenda ukawainulie kesi yao mahakamani, wapeleke mahakamani, baada ya kusikia ule mkasa wote. Famadha ila khusumihi, yule kijana akatoka na hamasa, akenda moja kwa moja mpaka kwa wale mahasimu wake ambao wametashani nao, wameingia nao katika magomvi. Wadaahum ila almuqadha, akawaita kwamba wende mahakamani wakahukumiane. Fastajabu lahu, wale jamaa wakamuitikia, wakamwambia sawa, sisi tunakuja. Walamma walipokwenda wale mabwana kwenda sasa kwenda kumuthul, kwenda mbele ya yule kadhi. Walamma dhahabu ila alqadhi, walipokwenda kwa kadhi, baina yaday Shuraih, mbele ya Shuraih, qada lahum ala waladihi, mzee Shuraih akatoa hukumu, ile hukumu ikawa ni dhidi ya mtoto wake, kwamba mtoto ikawa haki haiko upande wake, haki iko upande wa wale kaumu nyingine. Falamma rajaa Shuraih wabnuhu ila albayt, waliporudi sasa nyumbani mzee Shuraih na mtoto wake nyumbani, qala alwaladu liabihi, mtoto akasema kumwambia baba yake, fadahtani ya abati, baba umeniangusha na umenifedhehesha. Wallahi lau lam astashirka, ikiwa mimi ningekuwa sija kushauri, min qabl, kabla ya ile hukumu kutolewa, la malumtuka, ningekuwa mimi leo sijasimama hapa kukulaumu, lakini mimi nilikushauri baba na nikakuelezea kisa chote kilivyo, kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne. Wewe ukatoa hukumu kwa mdomo mmoja, iinue hii kesi mahakamani, na nilikwambia ikiwa haki iko kwangu basi niinue, na ikiwa haki iko kwao basi niambie, ili nikafanye nao sulhu. Leo baba, nimekwenda mahakamani mimi nikijua ushindi parwanja uko wazi wazi, yani nitashinda mapema tu, lakini nimekwenda pale umeniangusha babangu, fadhahtani, umenifedhehesha baba. Faqala Shuraih, Shuraih akasema kumwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu, wallahi la anta ahabbu ilayya, wewe unapendeza zaidi kwangu mimi, min mil'il ardh min amthalihim, wapendeza zaidi kwangu mimi kuliko vyote vilivyokuwa katika ardhi na mfano wa wale waliohukumiana nao. Wewe wapendeza kwangu zaidi kuliko chochote. Walakinna Allaha azza wa jalla a'azzu alayya minka, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apendeza zaidi na ni mtukufu zaidi juu ya nafsi yangu kuliko wewe.
Laqad khashitu, wewe ulipokuja kunitaka mashauri mimi niliogopa, an ukhbiraka, kukwambia, bi anna alhaqa lahum, kwamba haki itakuwa kwa wale jamaa uliowapeleka mahakamani. Niliogopa hilo kukwambia. Fatusalihahum, lau kama ningekwambia pale ulipokuja, jazakallahu khair, pale uliponijia ukanielezea kile kisa, lau kama ningelikwambia kwamba haki iko kwa wale mabwana wala haki haiko kwako wewe, ungelitoka wewe ukaenda kutafuta sulhu na wale watu, na ile sulhu huenda ingelipoteza baadhi ya haki za wale watu. Ndiyo maana niliogopa kupoteza haki zao wale, kwa sababu sulhu ingepita, wewe ungetoka ukaenda kwenye sulhu, kwa kuwa haki haiko kwako wewe, bila shaka kuna vitu ambavyo vya haki za wale watu wengine vingeanguka tu. Mimi hilo ndo niliniogopea. Laqad khashitu an ukhbiraka bi anna alhaqqa lahum, nimeogopa kukwambia kwamba haki iko kwa wao. Fatusalihahum, ungeenda kufanya nao sulhu, sulhu hiyo yufawitu alaihim ba'd haqqihim, ingepitisha baadhi ya haki zao. Faqultu laka ma qultu, nikakwambia kile nilichokukwambia. Kunu qawamina bilqisti shuhadaa lillahi walau ala anfusikum au alwalidaini walaqrabin, tuwe waadilifu hata kwamba lile jambo litakuwa ni dhidi ya watoto wetu, dhidi ya baba zetu, lakini tusimame na haki iliposimama. Waqad kafila waladun li Shuraih rajulan, na siku moja mtoto wa Shuraih hivyo hivyo, huyu kadhi, mtoto wake huyu alikwenda kuchukua kafala. Kafala kwa lugha nyepesi, kwa kufahamiana, ni kwenda kumchukulia mtu nini? Dhamana. Kuna mtu alifanya makosa akachukuliwa akapelekwa jela, akatoka mtoto wa kadhi Shuraih akaenda zake mpaka kule akamchukulia dhamana yule mtu, ikakubalika ile kafala yake mbele ya kadhi. Kaambia wewe amchukulia dhamana huyu, haya ondoka naye. Fama kana min arrajul, haikuwa kwa yule mtu aliyechukuliwa dhamana, illa an farra hariban min yadi alqadha, akakimbia akimbia sasa mahakamani. Baada ya kwamba yule aliyechukuliwa dhamana akakimbia, popote vile, nchi yoyote, popote unapokwenda, anayetafutwa nani? Mchukuaji dhamana. Fasajana Shuraihun waladahu birrajuli alfar, Shuraih akaandika hukumu mwanawe afungwe kwa sababu ya mtu alimchukulia dhamana amekimbia. Wa kana yanqulu lahu ta'amahu biyadihi kulla yawmin ila sijin, na ilikuwa yeye mwenyewe Shuraih achukua chakula anampelekea mtoto wake jela, amefungwa yeye mwenyewe. Si umetaka wewe? Haya, sasa mimi nimekufunga, na anamchukulia chakula anampelekea. Wakanat shukuku tusawiru Shuraihan ahyanan fi ba'dhi shuhud. Shuraih katika kazi yake ile ya ukadhi, walikuwa wanakuja mashahidi kutoa ushahidi, wanakuja watu wanne, wanakuja watu wawili, yategemea na kesi ilivyo. Sasa wanapokuja wale watu kutoa ushahidi, Shuraih zilikuwa kuna baadhi ya nyakati shukuki zinampitia kwenye akili yake, mbona huyu jamaa kama vile si mkweli? Alikuwa na dhakaa khariq, akili ya ajabu kabisa. Shukuki zinampitia huyu, mbona huyu anatoa ushahidi, huyu anataka kutoa ushahidi kama sio mkweli. Ghaira annahu, isipokuwa la yajidu sabilan lidaf'i shahadati, hana njia ya kuzikataa shahada zao. Hata kama mtu una wasiwasi naye, maadamu yeye mwenyewe amekuja kutoa ushahidi, huwezi wewe ukamzuia.
Lima tawafara lahum min shuruti aladala, anaona kwamba masharti ya uadilifu yote yametimia, ni Muislamu, ana akili, amebalighe, anajua anachokitolea ushahidi. Kwa hiyo anakuwa hana njia, pamoja na zile shaka zinazokuwa ziko kwenye akili yake. Lakini pamoja na hivyo, fakana yakulu lahum, ilikuwa akisema kuwaambia wale watu wanaokuja kutoa shahada kabla ya shahada zao, ana maneno anawaambia, isma'u minni hadakumullah, nisikilizeni vizuri, nyie mmekuja mwataka mtoe ushahidi kwamba hii haki hii ni ya fulani. Sasa nisikilizeni vizuri, hadakumullah, Mwenyezi Mungu awaongozeni. Innama yaqdi ala hadha arrajuli antum, anetoa hukumu kwamba hii haki hii anyimwe huyu apewe huyu, nyie mnaleta ushahidi ndio mnatoa hukumu. Msije mkadhania kwamba mtanibebesha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo sio dhima yangu. Si mshekuja nyie mmeleta ushahidi nyie watu wanne. Anaomba innama yaqdi ala hadha arrajuli antum, anehukumu katika hii kesi ni nyie. Wa inni la attaqi nara bikum, na mimi najikinga na moto kwa sababu yenu nyie. Wa antum bittiqaiha aula, kwa hiyo nawapeni ushauri, ikiwa mimi mwenzenu najikinga na moto, kwenu nyie ndio mtakaokuwa na huo moto, na nyie bora mujiokoe na huo moto, msitoe shahada zilizokuwa za uongo. Hakuna kitu kibaya kama shahada tuzur. Ukisoma katika Suratul Furqan, nenda nyumbani, mwisho kule katika Suratul Furqan, kaanze kwenye aya Mwenyezi Mungu anasema wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Zile aya zile Allah anataja sifa za waja wake ambao amewaita ibadu arrahman. Sisi sote ni ibadu rahman, sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukitaka uingie zaidi katika ule, uingie katika wewe uwe ni ibadu rahman, kaziangalie zile sifa za wale ibadu rahman zilizotajwa katika Suratul Furqan. Je, kuna yoyote ambayo kwamba pale unayo? Nitazipita mbio mbio. Allah anasema wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wakitembea kwenye ardhi wanatembea kwa upole. Wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi na majigambo. Sasa ibadu rahman yamshuna ala al-ardi hauna, sio hivyo tu, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na wanapozungumzishwa maneno ya maudhi wanasema tu ukimya ukimya, hawana cha kujibu udhi, wakatukana na wao kama vile walivyotukana. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, hiyo ni mambo ya qiyamu layl. Walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama, wanamuomba Mwenyezi Mungu awaepushe na adhabu za jahannam. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, hawafanyi shirk. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, hawafanyi kupitwa mipaka kuua watu isipokuwa kwa haki Mwenyezi Mungu aliyosema nafsi hii iuliwe, ima imeua. Sisi twajua kwamba katika sheria ya Kiislamu binadamu yoyote nafsi yake ni maasuma, imehifadhika, huruhusiwi kuiua nafsi ya Muislamu mwenzio wala mtu yoyote, isipokuwa kuna mambo mtu akiyafanya damu yake inakuwa ni halali. Miongoni mwa mambo hayo ni mtu kuua. Miongoni mwa mambo hayo azina baada al-ihsan, mtu umeoa waliyadhu billah, alafu unakwenda kufanya yaliyokuwa machafu, wewe hustahiki kuishi tena. Miongoni mwa hayo ni mtu kubadilisha dini baada ya kwamba alikuwa Muislamu. Sasa ibadu rahman wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun, wala hawafanyi haya mambo machafu, kuingia katika mambo ya zina. Allah anasema waman yaf'al dhalika, na atakayofanya hayo, yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma alqiyamati wa yakhludu fihi muhana. Ana madhambi, anaenda kuchomwa na anakaa humo katika moto wa Jahannam akiwa ni dhalili, muhana. Kisha Allah anasema illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, isipokuwa aliyetubia akaamini. Angalia shurutu tauba hizo, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, akatenda yaliyokuwa mazuri. Nini kinachotokea? Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Wanaochuoni wanasema hii aya ni miongoni mwa aya za misingi ya kuonesha unapofanya biashara na Allah ukamkosea kwenye ile biashara yake, ukakosea ukateleza, ambao ndio ubinadamu ulipo, anachokifanya Allah nini ukirudi kwake? Ile hasara ule muingiza, yale makosa ulioingia nayo, Allah anachokenda kukifanya, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, anaondoa yale hasara na yale makosa uliyofanya, anakuwekea mema. Yani leo wewe wafanya biashara na binadamu ukamuingiza kwenye hasara, ukamwambia bwana nisamehe, akikusamehe yule mtu shukuru. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi almathalul a'la, anakusamehe, alafu ile hasara uliyomtia ya kufanya maasi, yeye anakubadilishia, anakuwekea hasanati. Sio hivyo tu, miongoni mwa kanuni za biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha, unakwenda na moja unapewa 10. Wewe umekwenda na moja tu shekh, moja tu. Man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha. Je, ukimuingiza hasara? Wa man jaa bisayiati fala yujza illa mithlaha, ulipo isipokuwa lile baya ulilolitenda. Umefanya hichi eh? Ah, hichi hapa ndio kosa lako. Lakini ukifanya jema upewa mara 10 yake. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati wa kana Allahu ghafuran rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Zinaendelea sifa za ibadur rahman, ndio hii tunaitaka walladhina la yashhaduna zur. Miongoni mwa sifa za ibadur rahman, hawatoi shahada za uongo, shahada ya kushuhudia. Wajua hapa hapa amenywa mtu, afanywa nini, mtu adhulumiwa, na wewe wenda kutoa shahada wasema hii haki ni ya huyu, na huku unajua kwamba haki si ya huyu, haki ni ya yule unemdhulumu. Humo kwenye ibadur rahman. Na leo wewe umefanya hivyo kweli, ile haki imekwenda kwa yule. Usidhanie kwamba hukumu ya kadhi pale atapohukumu kwamba kusema haki hii tayari imetolewa ushahidi ikamwendea mtu fulani, usije ukadhania wala isije ikakupitia kwenye akili yako kwamba eti ile hukumu ya kadhi itaihalalisha ile haramu iifanye iwe ni halali. Hata siku moja. Haramu itabaki vile vile ni haramu tu. Hata kadhi au hukumu aseme hili bwana, kutokamana na hizi shahada zilizotolewa, mimi kadhi na hukumu kadha kadha kadha, kwa sababu anayehukumu kwa haki ni Allah peke yake. Ndio maana akasema mwenyewe katika suratu Ghafir, wallahu yaqdi bil haqq, Mwenyezi Mungu yeye ndiyo anayehukumu kwa haki, hakuna mwingine yote mwenye uwezo huo, ni jitihada tu. Ndio maana siku ya Kiyama atasema limanil mulk al-yawm, nani mfalme wa siku ya leo? Watu wote, hakuna anaweza kujibu, watu wote tumekaa kimya katika ule Uwanja wa nini? Wa mahshar. Yauma tubaddalu al-ardh ghayra al-ardh was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Siku hiyo itabadilishwa hii ardhi, sio ardhi hii tunaiona tunaijua sisi, ardhi itakuja ardhi nyingine. Wa barazu lillah, watu wote sasa watadhihirika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote sisi barazu lillah, hakuna hata mmoja atakayeweza kujificha. Tutatoka sote tumesimama, barazu lillah alwahid alqahhar, aliye mmoja mwenye kushinda. Hasa baada ya kwamba watu wote barazu wamedhihirika, sio kama utaweza kujificha nyuma ya mtu, utaziweza kujificha nyuma ya mti au nyuma ya jabali. Barazu lillah, watu wote watadhihirika kwa Allah, wote. Sasa fikiria, baada ya kwamba watu wote wamedhihirika, hawa watu wote sisi twataka tuhesabiwe, watu wote hawa wataka walipwe, watu wote hawa watakiwa waingiwe peponi. Na pepo hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna arduha as-samawat wal ard, arduha as-samawat wal ard, upana wake ni mbingu na ardhi. Nazisoma aya hizi tujue ile adhama na utukufu aliokuwa nao Allah. Ardhuha as-samawat wal ard uiddat lilmuttaqin. Baada ya kwamba watoto wamedhihirika, sasa wale watu ambao kwamba walikuwa wamekuwa hapa duniani wanatoa shahada za uongo, wanazungumza uongo, watakuwa nao wamesimama. Wallahu yaqdhi bilhaq, Mwenyezi Mungu ndio atakayehukumu siku hiyo. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabia, wengine watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Mtu atambua ikra kitabak, soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, we mwenyewe ndio utajihukumia hata hili. Wa wudhi'a alkitab, kitabu kitawekwa. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, mtu mujrim anakuwa na hofu kwa yale yaliyokuwemo ndani ya kile kitabu. Wayaqulun, na atakuwa anasema ya wailatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakijaacha dogo hata hii ile shahada niliyozungumza hii, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira, yote yale aliyoyafanya atayakuta yameodhoreshwa pale, yapo. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su, yale waliyofanya katika kheri yameletwa na yale mabaya pia yameletwa. Yawaddu law anna, anatamani kwamba angekuwa mbali na yale mambo. Shahadati zur, kushuhudia uongo. Leo familia ngapi zimepoteza haki zao kwa shahada ya baba mdogo au mjomba, ambaye kwamba anaweza akamlisha hata maiti maneno akasema mimi aliniambia kwamba hichi kitu hichi ni cha mtu fulani. Kumbe maskini yule marehemu hakusema yale maneno, ye anazungumza. Innahum yarawnahu ba'ida, anaona kwamba kiyama kiko mbali, wanarahu qariba, lakini mambo yako karibu. Ogopa kabisa, sasa mimi sijui wala sielewi hili jambo wala sina shahada ya kuzungumza chochote. Huo ni kwa upande wa kushuhudia uongo. Na kuna wengine sasa wanaficha shahada ya ukweli na wanalijua jambo hili nalo liko hivi. Allah anasema vipi kwenye Qur'an al-Karim? Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda fa in amina ba'dukum ba'dan falyuaddi alladhi tumina amanatahu waliyattaqillaha rabbahu wala taktumu shahada. Msije mkaficha ushahidi, kwani Allah tukificha kuna nini? Waman yaktumha fa innahu athimun qalbuhu, anapata dhambi. Yote ni mitihani, haki zimepotea, Kwa ushahidi uliofichwa. Haki zimepotea kwa shahada za uongo zilizopokea. Sasa Shuraihi anawaambia wale watu waliokwenda kumuthuli mbele yake, anawaambia inni la attaqi nara bikum, mimi najikinga na moto kwa kupitia nyie. Wa antum bitiqaiha aula, nyie kwa kuogopa huo moto mwatakiwa mwe zaidi mjiogopeshe huo moto. Wa inna fi wus'ikum al'an, na nyie sasa hivi mnayo nafasi antadau shahada, mwaweza kuacha kutoa ushahidi, watambu, na mkaondoka, nao khiari hiyo. Fa idha asarru, wale watu wakinang'ana lazima watoe ushahidi. Iltafata ila alladhi, anageuka kumwangalia yule ambaye kwamba yashhaduna lahu, wanatolea ushahidi kwa maslaha yake. Si yule aliyokuja sasa ndo anataka haki, amekwenda bwana fulani, huyu mtu ana haki anaidai kwa mtu fulani, na amekuja na mashahidi wake hawa waliokuja nao. Qadhi Shuraih anachokifanya kwanza, anawapa nasaha hawa mashahidi. Akimaliza, iltafata ila alladhi, anageuka kumwangalia yupi? Yule ambaye kwamba yashhaduna lahu, maslaha na haki itaanguka kwake yeye, itakuwa yake yeye, anapata yeye. Anamwambia nini? Elam, tambua wewe fulani, annani aqdhi laka bishahadatihim, mimi natoa hukumu na nitakuhukumia wewe upate hichi utachokipata kwa shahada za hawa mabwana waliokuja kutoa ushahidi. Wa inni la ara annaka dhalim, na mimi ninachokuona na ninachokijua mimi nakuona wewe ni dhalimu tu. Walakinni lastu aqdhi bidhann, lakini mimi si hukumu kwa nini? Kwa dhanna. Wa innama aqdhi bishahadati shuhud, mimi na hukumu na natoa kadhia na natoa hukumu kwa shahada ya wale wanatoa nini? Ushahidi. Wa inna qadai, sasa hapa ndio ninapopataka. Wa inna qadai, na hakika ya hukumu yangu nitakoitoa hapa, ma yuhillu laka shay, haihalalishi chochote, haramahu Allahu alaika, ambacho Mwenyezi Mungu amekiharamisha kwako wewe. Chochote kinachohukumiwa amwambia hakitofanya halali, hakitofanya haramu ipate uhalali hata siku moja. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya si mambo ya sio Qadhi Shuraih. Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakija watu wamekuja na magomvi yao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anawakalisha kitako, kisha wale watu huwapa nasaha, anawaambia jamani, nyie mnakuja mnagombana kwangu mimi, innakum takhtasimuna baina yaday, mnakuja kuleta kesi zenu kwangu mimi. Walaalla ba'dakum, na huenda baadhi yenu nyie mliokuja kuleta kesi zenu, alhanu, ana ufasaha zaidi katika kuitetea hoja yake kuliko mdogo wake mwenzie. Mimi nikahukumu kutokamana na ufasaha wa yule bwana aliyozungumza na uhodari wake wa kutetea hoja. Mtume anatoa tahadhari, anasema kesi, hukumu yangu mimi haiifanyi haramu ikawa halali hata siku moja. Haramu itabaki haramu vile vile. Usije ukajidanganya ukatoka na ile waraka uliopewa mahakamani wa kuambiwa bwana umeshinda, ukaona kwamba eti wewe ndiye usheshinda mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kadhi. Watu wanakufuata wanakuambia, bwana shekhe, bwana hii si haki yako, zungumzeni na mwanasheria wangu, mimi jambo lishakwisha, wala huna time. Leo umeshinda, umetoa hela, umehonga kule, umehonga huku, unaonga huku, unaonga kule. Siku ile limanil mulku liyawm, nani atakwenda kukusaidia? Nani atakwenda kukutetea? Falyawma la yu'khadhu minkum fidya, hakutokuchukuliwa labda kuna fidia yote mtu atatoa apate kusaidiwa. La, hakuna kinachokubaliwa zaidi ya uadilifu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Yeye ndio atakayekusimamia mwenyewe siku ya Kiyama. Wa inna qada'i, na hakika ya ukadhi wangu mimi huu, ma yuhillu laka shay'an haramahu Allahu alaik, haitofanya hata siku moja jambo la halali la haramu eti liwe ni halali kwa sababu ya hukumu yangu. Anawaambia wale mashahidi kabisa. Wakana shi'ar, na ilikuwa kauli mbiu, alladhi yuraddiduhu Shuraihun fi majalisi qadaihi, kauli mbiu yake ilikuwa akirudia rudia katika majlisi ya kasi zake, katika ile majlisi ya kuhukumu, maneno yake alikuwa akiyasema kwa wingi. Asema nini? Ghadan sayalamu dhalimu manil khasir, kesho ndio atajua siku ya Kiyama nani ni dhalimu na nani aliyopata hasara. Dhalimu atajulikana, aliyopata hasara atajulikana ni upi, niyo siku ya Kiyama. Inna dhalima yantadhiru al-iqab, hakika aliyedhulumu anasubiri iqab. Wa inna al-madhlum, na aliyedhulumiwa, yantadhiru an-nasafa, anasubiri kwenda kupewa uadilifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inni ahlifu billah, Shuraih anasema anaapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, annahu ma min ahadin, hakuna mtu yoyote ambaye kwamba ameacha jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili bwana, mimi si haki yangu, mimi naliacha kwa ajili ya Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu humuawidhishia yule bwana lililokuwa bora zaidi. Ukiacha jambo kwa ajili ya Allah, yakinisha kwenye moyo wako, wala usiwe na shaka katika hilo kwamba Mwenyezi Mungu atakupa mbadala uliokuwa mzuri zaidi, kwa sababu ile ulikuwa unaliona na unalitaka, lile lilikuwa ni chaguo lako wewe, lakini ule mbadala unaokwenda ambao utaletewa ni chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walam yakun Shuraih nasihan lillahi wa lirasuli wa kitabihi fahasbu, sio kwamba Shuraih alikuwa yeye akisimamia sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, kwamba yeye anasimama anatetea sheria za Allah peke yake tu hivi hivi. Hizo tu ndo anazitetea. Wa innama kana nasihan li'ammati almuslimin, ilikuwa vile vile akiwa nasih na kuwatetea Waislamu kwa ujumla, wa khasatihim, na wengine aidan. Rawa ahaduhum, anapokea mmoja wao, qal, anasema Shuraih ilikuwa yeye ni mtu mwenye kutetea kama tulivyoona qadha, lakini vile vile ilikuwa akipenda kuwa nasihi watu. Mmoja anasimulia anasema, mara moja Shuraih alipita sehemu mtaani, akawakuta watu wamekaa kwenye baraza wanapiga soga, mazungumzo yamewachukua, hakuwauliza kitu. Mara nyingine akawapita pale akawakuta wale watu wamenyamaza, wametulizana. Bil maana, nakielezea kisa kwa maana. Baada ya kuwaona wale watu, Shuraih akawauliza, nyie mbona mmejikalizisha hapa? Hamna kazi za kufanya? Mabalukum, mna nini nyie? Hamna jambo lolote la kufanya? Unakuta watu wamekaa, sio kama labda wanazungumza mazungumzo ya maana yanayowazidishia katika dini yao au dunia yao. Wamekaa wanazungumza mambo ambayo kwamba hayana zaidi ya kuwaingizia hasara katika dunia yao na dini yao. Wamjua fulani, yule kafanya hivi kafanya hivi. Wamjua fulani, yule fulani kafanya hivi kafanya hivi. Hakuna pale kinachozungumzwa katika kitu kinachoingiza faida katika dini yao wala dunia yao. Wala sio kama wanafanya dhikri pale, utasikia labda mtu anamkumbusha mwenzie, jamani, hebu subhanallah. Watu zungumza mambo ya kipuuzi puuzi, wanaingia katika heshima za watu. Shuraih akawauliza, nyie mbona mmejikalisha hapa, mna nini? Wale mabwana wakamjibu wakamwambia, sisi hatuna la kufanya, tuna faragha, hatuna, tumemaliza shughuli zetu, tuna faragha sasa. Shuraih akawaangalia Akamwambia, hivi kweli baada ya faragha ndio mnavyoambiwa mnapomaliza shughuli ndio mkae tu namna hii? Hamjasoma Qur'ani? Mwenyezi Mungu anasema fa idha faraghta fansab, na unapomaliza hili anza jingine. Unapomaliza ibada hii ingia kwenye ibada nyingine, sio ujitulize tu ukae tu hivi hivi. Unalipi ulilolitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ukikaa peke yako huna cha kufanya, usikae tu ukamruhusu sheitani akaanza kukupitisha katika mawazo yale na haya, yale na haya. Lete dhikri, mswalie Mtume, sema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Tuliwahi kuelezea ule mkasa katika darasa zetu hizi hizi za Alhamis, kama mwakumbuka, yule mtumwa aliyechukuliwa na mmoja wa wema, amwambia nibebee mzigo wangu, akawa anamkuta yule mfanyakazi, maneno anayasema ni mangapi? Mawili tu, ima anasema alhamdulillah au anasema nini? Astaghfirullah. Alipomuuliza, wewe huna dhikri nyingine, wewe hujahifadhi chochote, wewe wajua alhamdulillah na astaghfirullah? Akamwambia, mimi nimehifadhi Qur'ani nusu yake ile mimi iko kichwani mwangu, lakini hizi dhikri unazoziona mbili nilizozishika, anamwambia Al-Hasan al-Basri maneno haya, ni kwa sababu mimi najikuta nimo katika hali mbili tu hizi, ima nimo katika hali ya kuzikumbuka neema za Allah, basi najikuta nasema nini? Alhamdulillah. Umekaa pale dukani au umekaa pale sehemu yako ya amal popote, ukaona kapita mtu mguu wake mbovu, mara wamuona mtu kapita mtu jicho hana, wamuona mtu yuko hivi, wewe umetoa kitu gani mpaka ukaekwa hivyo hali uliokuwa nayo hivyo? Umetoa kitu gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya kusema nini? Alhamdulillah. Mara moja hapa hivyo hivyo ulitolewa muhadhara na Sheikh Salim Battashi kutoka Zanzibar, kama wakumbuka, akasema lau kama binadamu ungeliambiwa katika kila neema umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusujudu tu, kila neema uliokuwa nayo umshukuru Allah kwa kusujudu, basi hii neema ya kupiga moyo tu wewe itakuwa kila wakati ni kama vile ndege, ni Mungu kufanya hivi, sijui na kuinuka, sujudu na kuinuka. Neema tu, moyo una pump, unafanya hivi, unazalisha moto, unafanya hivi binadamu. Neema ya jua hili ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka mbali huko lilipo, masafa baina yetu sisi na jua lilipo makilometa, waulizeni wataalamu wenyewe wanajua yako makilometa, sijui kilomita ngapi lilipo. Na Allah hakuliachia tu hivi hivi, akaliwekea baadhi ya tabakati na vitu lisije moja kwa moja. Anaapa kwenye Qur'an Al-Karim, anasema fala uqsimu bishafaq. Mwajua ashafaq nye, fala uqsimu bishafaq, ule mwanga wa jua pale linapochomoza na pale linapozama. Hivi kweli Allah anaapia kitu hivi hivi isipokuwa kile kitu kina msingi? Kwa hiyo sio mambo madogo, ni binadamu kukaa kuziangalia hizi neema Allah alizokupa. Ukizikumbuka sema alhamdulillah, na ukiona yale mapungufu uliokuwa nayo sema astaghfirullah. Cheza baina hali mbili hizo, jizoeshe, jizoeshe, alhamdulillah, astaghfirullah. Tumejaa taksir, mapungufu yametuzunguka, swala, siyam, kuishi, tumejaa mapungufu kibao. Sasa hizi istighfari ndio zitazofanya nini? Zitazotubeba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara moja anapokea mmoja anasema, sami'ani Shuraih, asema alinisikia mimi Shuraih, wa ana ashtaki ba'dha ma ghammani li sadiq. Bwana anasimulia anasema, Shuraih alinisikia mimi siku moja namshtakia rafiki yangu kwa yale mambo yaliyonisibu katika haya maisha. Huyu anisimulia mkasa, asema Shuraih kaniona mimi Nimekwenda kwa rafiki yangu namlalamikia matatizo yaliyonikumba mimi. Bwana, mimi nina hili, nina hili, nina hili. Anamshtakia mambo kibao. Shuraihi baada ya kumwona yule bwana anamshtakia mwingine, asema huyu anasimulia, fa akhadhani min yadi, akanichukua na kutoka kwenye mkono wangu akanichukua, wantaha bi janiban, akanisogeza pembeni. Shuraihi kamchukua yule anayetoa malalamiko kwa mwenzie, akamvuta pembeni. Waqal, kisha akasema, yabna akhi, ewe mtoto wa kakaangu, ewe ndugu yangu, ewe mwanangu, iyyaka washakwa lighairi llahi azza wa jalla, tahadhari, tahadhari kumshtakia asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tahadhari sana. Fa inna man tashku ilayhi, kwani hakika ya yule ambaye kwamba unampelekea malalamiko yako na kwenda kumshtakia, la yakhlu, hatokamani yule ulienda kumshtakia, an yakuna sadiqan au aduwan, ima awe ni rafiki au awe ni adui yako. Wewe si umeshikwa na matatizo, umeshikwa na mitihani, yule unaenda kumshtakia ima awe ni rafiki yako au awe nini, adui wako. Fa amma sadiq, ikiwa ulienda kumshtakiwa ikiwa ni rafiki, utamuhuzunisha kwa ile habari uliyompa, utamuingiza majonzi. Na ikiwa yule ambaye kwamba umemshtakia ni adui, utamtia furaha, afurahi kwa yale matatizo yanayokupata. Thumma qal, kisha akaendelea kumwambia, undhur ila aini hadhihi, angalia jicho langu hili hapa mimi. Shuraih anamuonesha yule bwana. Wa ashara ila ihda ainai, akaashiria katika moja jicho lake. Fa wallahi, amwambia na apa, ma absartu biha shakhsan, ili jicho mimi halijaona mtu, wala tariqan, wala njia, mundhu 15 sana, miaka 15 sasa hivi sioni mtu wala sioni jicho, sioni mtu wala njia kwa ili jicho langu. Walakini ma akhbartu ahadan bidhalika illa anta, sijamwambia jambo hili mtu yoyote isipokuwa wewe, tena fi hadhihi saa, katika wakati huu. Ama sami'ta, anaendelea bado Shuraih anamwambia yule mtu, ama sami'ta qaula al-abdi salih, hujasikia kauli ya mja aliyokuwa mwema. Mja mwema yupi anamkusudia? Nabii Yaqub alayhi salam. Nabii Yaqub sisi twamjua, yaliyomkuta ni mambo gani? Mwanawe Yusuf akachukuliwa na ndugu hizi wakamtia kisimani, yakatokea yaliyotokea. Hajakaa sawa, mtoto wake mwingine anachukuliwa naye anapotea. Alichokisema nini? Innama ashku bathi wa huzni ila Allah, innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Baada ya wale watoto kwenda kwa baba yao wakamwambia kwamba baba, sisi tumekwenda na ndugu yetu, irji'u ila abikum faqulu inna ibnaka saraq wama shahidna illa bima alimna wama kunna lilghaibi hafidhin. Alafu was'al alqaryata allati kunna fiha wal'ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil, fasabrun jamil. Subira iwe ni nzuri. Hata kusubiri kwako, Allah anakutaka kusubiri kwako kuwe kwa sifa ya kusubiri, lakini kusubiri kule kuwe nini? Kuwe kuzuri. Hata unapomuhama mtu, ukimchukia mtu, Allah amekwambia wahjuruhum hajran jamila, muhame kwa wema, usimuhame kwa matusi. Kisha Allah anaendelea, wallahu almusta'anu walamma fasalat wallahu almusta'anu Ala ma tasifun. Inaofuata nini Abdullah? Saidie. Fasabu Allah asallahu an yatiyani bihim jamia innahu huwal alimul hakim. Watawalla anhum, akajiepusha na watoto wake. Waqala ya asafa ala Yusuf wabiyaddat aynahu min alhuzni fahuwa kadhim. Qalu tallahi taftau tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan. Watoto wanamwambia au takuna min alhalikin. Aliwajibu vipi baada ya watoto wakamwambia utaangamia baba wewe kwa kumlilia Yusuf na ndugie? Qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah, malalamiko yangu yote nayapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una shida, maisha ya kuzingua, maisha magumu, mambo hayendi, hebu nenda inuka usiku. Allah Subhanahu wa Ta'ala waja anavyotupenda sisi, ikhwatal iman, Allah anavyotupenda, yani anavyotutaka sisi tuwe karibu na yeye. Ikiwa kuna mja ni al-abiq, alimkimbia yeye, hataki kuwa na yeye, Allah anamtaka yule mja awe naye. Basi Allah akimwona yule mja amkimbia, hataki kuwa naye, wallahi humuonja kwa mitihani. Ile mitihani anajua sasa kwa kupitia ile mitihani huyu bwana atarudi kwa mimi. Si amekupa neema, mashallah, mambo yaenda, kila unachokigusa chawa, lakini huko karibu na Allah. Allah anaona huyu mimi nataka awe karibu na mimi, nimempa neema nyingi, lakini hazioni hizi neema zangu, na mimi nataka anong'one na mimi kidogo. Hunong'oni wewe, neema unazo. Sababu kuna watu Allah akiwafungulia, wallahi unawakuta jinsi walivyofunguliwa zile neema wanavyozisahirisha kwa viumbe vya Allah. Kama Allah kampa hela, basi utakuta anatoa. Kama Allah kampa ilmu, unamkuta anafundisha. Kama Allah kampa siha, anaitumia siha yake katika mambo mazuri. Sasa mwingine mukabil, utamkuta mtu kapewa neema nyingi, lakini hayupo karibu na Allah, hana ibada yoyote, hanung'uni na Allah. Basi Allah anavyokupenda, hiyo mitihani uliokuwa nayo ni mapenzi ya Allah amekupa, anataka akuvute kwake yeye. Kwa sababu akishakupa mtihani akakuonja, akikuona maisha uendi, utainuka tu usiku. Ukishainuka usiku ukainua mikono, ya Rabbi, nalia kwako wewe, maisha hayendi. Allah kile ndio anachokitaka kwako. Anasema mja amerudi kwangu, lakini amerudi kwa kupitiwa nini? Kwa mtihani aliopewa. Usiuangalie mtihani kama mtihani, uangalie yale ni mapenzi ya Allah anataka akuvute. Inama ashku bathi wa huzni ila Allah, zipeleke huzuni zako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faj'alillaha azza wa jalla, mjalie Mwenyezi Mungu mashkak, ndio wa kumshtakia, wa mahzanak, na ndio wa kumuhuzunikia. Hebu angalia wewe akhui, wewe binadamu yoyote katika hii dunia hapendi, hana sifa ya kupendwa kuombwa, hapendi kabisa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anataka aombwe, lakini binadamu ametangaziwa, Mwenyezi Mungu amemtangazia, amwambia niombe, na sio tu kumwambia niombe, akamwambia kwamba mimi, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wewe unapokwenda kwa ndugio ukamuomba mwenzio, una mawili, akupe au asikupe. Lakini Allah anakwambia ud'uni astajib lakum, ni ahadi hiyo ameitoa, atakupa. Inataka thika ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rizquk hamna anaweza kuichukua, na itakuja, itasukiwa, itavutwa kwa wewe kwa njia yote. Namalizia na mkasa wa mwisho, mzee Majidi atansame. Shekhe mmoja anasimulia Anasema, anaelezea haya masala ambayo kwamba yanatushughulisha sisi sana mara nyingi, mambo ya riziki zinapobana, tunapoona riziki zetu mabana, mtu unakosa imani. Allah anataka urudi kwake yeye. Shekhe mmoja asimulia, nimemsikia mimi, asema mara moja alitoka na mwanawe, yuko naye mtoto wake mdogo ndani ya gari, wanakwenda safari. Mtoto akaanza, kama mnavyojua ada za watoto, mara ataanza kulilia mle ndani ya gari, ataka chama au ataka mpira. Sasa ukutane na babu mkali mkali kidogo, siwataji mababu wengine, tulia. Lakini shekhe anasema mtoto wake alipolilia ule mpira, alililia mpira ule mtoto, shekhe akashuka ndani ya lile gari akamwambia, subiri tufike dukani pale nitakununulia mpira. Alipofika dukani akashuka akaenda zake kumnunulia ule mtoto wake mpira. Alikuwa na hela kubwa, tujalie kwa hela zetu hizi ni kama 10,000. Akatoa 10,000 ule mpira tujalie ni kama vile ni 1,500. Yabaki bei gani mzee Abdalla? 8,500. Baada ya kurudi sasa, akashika ule mpira pale pale nje ya duka kukawa na mtu asail anaomba, nisaidie. Yule shekhe haikuwa kwake yeye isipokuwa kumtolea hela katika zile alirejeshewa 8,500, akatoa labda 1,000 akampa yule anayeomba, chukua. Akarudi kwenye gari, afika ndani ya gari ampa yule mtoto wake mpira. Mtoto anambia, mimi mpira huu siupendi, siutaki mpira huu. Mpira gani huu? Mpira huu sio ule ninaotaka mimi, huu mpira mbaya. Mtoto hautaki, sitaki. Baba ambe basi hatulia. Ashuka tena arejesha ule mpira umekataliwa. Mwenye duka amrejeshea hela yake ya nini? Ya nini? Ya ule mpira ambao ni bei gani alinunua? 1,500. Ambia hii hapa. Yule bwana arudi. Nini mahali ya hii kisa? Shekhe asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenishusha pale kutoka kwenye gari. La yule mtu angelikuja na ile ataka ile 10,000 nisingeweza kufanya nini? Kuitoa yote nikampa. Lakini kanishusha pale ni kwa ajili ya kwenda kutoa ile 1,000 tu kumpa yule mtu. Yule mtu tu ambao ndio riziki yake Mwenyezi Mungu aliyoipanga. Ndio riziki Mwenyezi Mungu anapoziendesha. Zisikuumize. Lau kama zapatikana na nguvu, kwa nguvu zako unazokidi na unavoenda mbio, alaika bitaqwa Allahi in kunta ghafila yatika bil arzaqi min haythu la tadri, Allah atakuletea riziki kwa njia ambayo kwamba huijui. Man dhanna anna arrizqa yati biquwwatin ma akala al-usfuri shay'an ma'a an-nasari. Ingekuwa riziki inakuja kwa nguvu, hawa ndege hawa ambao kwamba hawana hizo akili, sisimizi afanya kazi kiwanda gani, ana shamba gani analolima? Lakini ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudini tumuombe kwa ukweli na tumshukuru kwa aliyotupa, basi maisha yetu tutaishi tukiwa na amani na usalama. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma asturna fi dunya warhamna fil akhirah. Allahumma sahhil lana ma nurid. Allahumma sahhil lana ma nurid wanajjina mimma nakhaf wanajjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Ya Rabbi, tukuomba utusaidishie katika maisha yetu, utufungulie riziki zetu, ututilie baraka katika riziki zetu, utuondolee kila zito ya Rabbi, tuondolee kila zito katika utafutaji wetu, utusahilishie ya Rabbi, utupe kushukuru na kukinai ya Rabbi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.